Jirani yako, Mungu ni wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakristo wengi adui amewapiga eneo dogo sana la kutokujua Mungu ni wa namna gani. Wamekuwa wanaendelea kuabudu lakini hawajui Mungu wanayemwabudu ni wa namna gani. Wamekuwa wameendelea kuingia ibadani lakini hawajui wanayemfanyia ibada ni Mungu wa namna gani. Unapojua ya kwamba Mungu ninayemtumikia ni Mungu wa namna gani, imani yako inajengwa katika Mungu. Kwa nini unaendelea kusali na bado una hofu juu ya wachawi? Kwa nini unaendelea kusali na bado unaamini wachawi wanaweza kusumbua maisha yako? Tatizo, haujajua Mungu ni wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kukaa muda mrefu eneo ambalo Mungu yupo na usipate matokeo ya Mungu. Haleluya. Kuendelea kushiriki ibada pasipo kujua Mungu ni wa namna gani, unaweza kukaa kwenye ibada muda mrefu na maisha yako yasibadilike. Kitu pekee kinachoweza kubadilisha maisha ya Mkristo, lazima kwanza ajue Mungu anayemtumikia. Sio kukimbilia kumtumikia. Ajue Mungu anayemtumikia ni Mungu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani, leo utapokea neema ya kujua. Huwezi kumtumikia Mungu usiyemjua, lazima utakuwa na mashaka. Kwa nini roho za hofu zinapata nafasi? Kwa sababu watu wanamuamini Mungu lakini hawajajua Mungu jinsi alivyo. Ndio maana leo utakuta Wakristo wengi wanaabudu na wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Hawa ni Wakristo ambao hawajajua Mungu wanayemtumikia ni wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi leo wanamuomba Mungu lakini hawana imani na majibu ya Mungu. Hawa ni Wakristo ambao hawajajua Mungu ni wa namna gani. Wakati Yesu amechukua wale wanafunzi 12, alikaa nao. Cha kwanza alitaka kuwaonyesha Mungu ni wa namna gani ili kuwajengea imani, ili pindi yeye atakapotoka katika mwili watu hao wafanye vile alivyotakiwa yeye kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, jambo la kwanza lazima ujue Mungu ni wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, kabla ya kumtumikia Mungu lazima ujue Mungu unayemtumikia ni Mungu wa namna gani. Bwana apewe sifa. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema asante Yesu kwa neema hii. Jambo la kwanza lazima ujue tabia ya Mungu wako unayemtumikia. Haleluya. Jambo la kwanza lazima ujue tabia ya Mungu unayemtumikia. Ukishajua tabia ya Mungu unayemtumikia, ni rahisi kumwamini Mungu, kwa sababu tabia za Mungu ni nyingi, lakini kwa uchache nitasema tabia ya Mungu kwanza sio mwongo. Tabia ya Mungu akiahidi anatenda. Tabia ya Mungu habadiliki. Kwa lazima ujue tabia za Mungu. Ukijua tabia zake, hata pindi unapoenda kumuomba utakuwa na uhakika na maombi unayomuomba. Ukijua tabia za Mungu, hata Mungu akinyamaza kimya, utakuwa na uhakika amenisikia, maombi yangu hayajapotea. Haleluya. Kwa jambo la kwanza lazima ujue tabia za Mungu. Mungu ana tabia gani? Je, Mungu ana tabia sawa na wanadamu ambao nimekutana nao, ambao leo atakuwa hivi, kesho hivi? Jibu linakuja hapana. Lazima ujue Mungu ana tabia ya kutobadilika. Ni Mungu yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wema wa Mungu. Huwezi kumtumikia Mungu usipojua hichi kitu. Lazima ujue wema wa Mungu kwenye maisha yako. Wema wa Mungu katika maisha yako, basi utakuwa huna hofu. Utamtukuza Mungu kwenye kila tendo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, lazima ujue utendaji wake. Haleluya. Kwa sababu hiyo, kwa nini nakwambia ujue utendaji wa Mungu? Hata ukiomba leo utaamini kabisa Mungu ni Mungu anayetenda. Kwa hiyo kama hajanijibu leo, kesho atanijibu. Haleluya. Kama unajua utendaji wa Mungu, hata ungekuwa kwenye mapito magumu kiasi gani, hauwezi kuteteleka. Kwa nini? Kwa sababu unajua tabia ya Mungu, akianzisha jambo lazima amalize. Haleluya. Kama unajua tabia ya Mungu, lazima utakuwa na ujasiri ya kwamba hata kama nitapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, Mungu si Mungu wa kuniacha niangamie. Tabia ya Mungu lazima anifikishe mahali ninapotakiwa kuwa.
Lazima ujue tabia za Mungu. Haleluya. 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 Sasa haijalishi leo umekuja na tatizo gani, lakini ukijua tabia ya Mungu utavuta majibu ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua tabia ya nani? Ya Mungu, utavuta majibu ya kimungu. Jambo la nne, lazima ujue utendaji wa nguvu za Mungu. Haleluya. Lazima ujue utendaji wa nguvu za Mungu. Kwa sababu huwezi kuwa na uhakika na utendaji wa nguvu za Mungu kama hujui namna Mungu anavyotenda kupitia nguvu zake. Bwana apewe sifa. Mwambie jirani, lazima ujue utendaji wa nguvu za Mungu. Lazima ujue utendaji wa nguvu za Mungu. Kwa maana hiyo, muda ambao wewe unahitaji majibu, inawezekana sio muda ambao Mungu anataka kukujibu. Muda ambao wewe unatamani Mungu akupiganie, inawezekana sio muda ambao Mungu anatamani akupiganie. Kwa ukijua utendaji wa nguvu za Mungu, utakuwa ni mtu mwenye uhakika ya kwamba Mungu nguvu zake hazijawahi kushinda. Ukiamini katika nguvu za Mungu, hauwezi kuwa na hofu katika pito lolote au jaribu lolote. Ukijua ya kwamba Mungu yupo juu ya waganga wa kienyeji, Mungu yupo juu ya nguvu za giza, Mungu yuko juu ya madhabahu za ukoo, huwezi kuleta sababu ya kwamba wachawi wamezuia maisha yangu nisifanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu utendaji wa nguvu za Mungu ni juu ya nguvu zote na mbinguni. Haleluya. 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 Kwa nini unakuwa na mashaka? Kwa nini unatembea kwa hofu? Kwa nini ni mtu ambaye huna imani na Mungu? Kwa sababu hujajua utendaji wa nguvu za Mungu. Shetani anajua utendaji wa nguvu za Mungu. Wachawi wanajua utendaji wa nguvu za Mungu. Kwa kama kuna kitu watapiga kwako, ndio leo kuna Wakristo wengine wanasema shetani ana nguvu. Shetani hana nguvu, ana hila. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hana nguvu, ana hila. Mungu peke yake ndio mwenye nguvu, nguvu zilizo juu zaidi ya nguvu zingine zozote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna hatari kubwa ya kuwa na juhudi katika kumtumikia Mungu pasipo kumjua Mungu. Andika, itakusaidia. Kuna hatari kubwa kuwa na juhudi ya kumtumikia Mungu pasipo kumjua. Kwa sababu Mungu hawezi kukupigania mpaka umemjua. Mungu hawezi kukushindia mpaka umemjua. Ndio sababu leo tuna watu wanamtumikia Mungu bado wana tabia za ajabu. Kama ni waimbaji wapo ni wazinzi, kama ni wachungaji wapo ni wazinzi, kama ni waombaji wapo ni wachafu, na mambo mengine yanaendelea machafu. Kwa nini? Kwa sababu wameweka juhudi katika kumtumikia, sio kumjua. Ukimtumikia Mungu usiyemjua, huwezi kufanya vizuri katika utumishi wako. Haleluya. Kwa kama kuna kitu unatakiwa kuweka bidii, anza kwanza kumjua Mungu ni wa namna gani. Wakati mwingine kaa kutafakari, hivi Mungu ninayemtumikia ni wa namna gani? Anataka nini kwenye utumishi ambao ninamtumikia? Anataka niwe mtu wa namna gani? Lazima baraka za Mungu zitakufuata. Haleluya. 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 Leo watu wamegeuza huduma ya Mungu kuwa biashara, si ndivyo? Kwa nini? Kwa sababu wanamtumikia Mungu lakini hawajamjua nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Soma Ayubu 22:21. Nitakupa hapo. Andiko ni jipya kila siku. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ayubu 22:21 anasemaje?
Neno la Bwana linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Ndio. Mjue sana Mungu Asante. Unaona, amani haitokani na kumtumikia sana Mungu. Amani inatokana na kumjua sana Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ayubu anapotamka maneno haya, Ayubu alipitia mambo mengi katika maisha yake. Kilichomfanya Ayubu ashinde ni kumjua Mungu, sio kumtumikia. Unaweza kumtumikia Mungu usipomjua misiba. Mjua Mungu hawatayumbishwa na mapito. Mtu aliyejua anajua, hata iwe njano iwe nyekundu. Mtu aliyejua anajua. Huwezi kumwambia mtu uongo kwenye kitu anachokijua. Kwa hiyo weka juhudi kubwa kwenye kumjua Mungu. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Ukisoma hapo mbele anasema ndipo mema yatakapo kujilia. Mema hayawezi kuja kwa kumtumikia, mema yatakuja kwa kumjua. Haleluya. Kiwango chako cha imani yako kinatokana na kumjua Mungu, sio kumtumikia. Unaweza kumtumikia Mungu alafu usiwe na imani ndani yako. Kiwango cha imani yako kinatokana na kumjua Mungu, sio kumtumikia. Unaweza kumtumikia Mungu alafu usiwe na imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mchungaji, unazungumza nini? Ngoja nikwambie, watu ambao wanamtumikia Mungu, angalia maisha yao. Kiwango cha kwamba watu hao wanamjua Mungu utawaona katika maisha wanayoishi. Ukiona kuna roho ya hofu, ukiona kuna uoga, ukiona kuna vitu visivyofaa wanaendelea navyo, uwe na uhakika hawa ni watumishi wa Mungu, sio watu wanaomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa utumishi unaoweza kuleta matokeo ni utumishi ulioambatana na kujua unachokitumikia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa kiwango chako cha imani yako kinakuwa kutokana na namna unavyomjua Mungu, sio kumtumikia. Kitakuwa pale unapomjua Mungu na kumtumikia, imani yako itakuwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuendelea na shetani akakutawala pamoja na kwamba umeokoka na unamtumikia Mungu. Shetani atakuogopa tu pindi utakapomjua Mungu unayemtumikia, maana uongo wake na hila zake haziwezi kufanya kazi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu anatupigania. Mwambie jirani yako, Mungu anatupigania. Mwambie Mungu anatupigania. Sasa usipomjua anayekupigania huwezi kumwamini. Usipomjua anayekupigania huwezi kumwamini. Haleluya. Kitakachokufanya usimame kwenye imani ya kwamba Mungu ananipigania ni kumjua Mungu zaidi. Tunamjuaje Mungu? Ni kumpa muda kila siku, na kadri tunavyomsogelea ndivyo tunavyomwangusha shetani na kumdharau. Na kadri tunavyomsogelea Mungu ndipo tunapoona ulimwengu huu na vilivyopo vyote ni ubatili. Kwa kadri tunavyomsogelea Mungu ndipo imani zetu zinaunganishwa mbinguni, tunakuwa tuna ushindi duniani. Kwa kadri tunavyomsogelea Mungu magonjwa hayana nafasi kwenye maisha yetu. Kwa kadri tunavyomsogelea Mungu hatutahangaikia fedha na vitu vingine, furaha yetu itatokana na pendo lake Kristo Yesu. Kwa kadri tunavyomsogelea Mungu ndivyo tunavyoshinda na zaidi ya kushinda. Kwa kadri tunavyomsogelea Mungu ndivyo majaribu yanavyotuacha ya kwamba hawa ni mijitu iliyoshindikana. Kwa kadri tunavyomsogelea Mungu ndipo adui zetu wanaanguka ya kwamba hawa ni watu wasiojulikana, ni watu wa namna gani. Kwa kadri tunavyomsogelea Mungu ndivyo shetani anavyokiri ya kwamba watu waliomjua Mungu ni washindi kwenye ulimwengu. Biblia iko wazi. Haleluya. Watu wengi wenye hofu ni wale ambao hawajamsogelea Mungu. Watu wengi wenye hofu ni wale ambao hawajamjua Mungu. Watu wengi wenye mihangaiko kwenye dunia ni wale ambao hawajamjua Mungu. Nalimpenda mtumishi mmoja, alimjua Mungu kwenye kiwango cha juu sana. Siku moja amelala akasikia sebuleni pana vurugu nyingi sana. Akaamka akaenda akachungulia, anasema alimuona shetani yeye mwenyewe amekaa kwenye sofa. Akasema nilijua kitu cha maana, kumbe ni wewe mjinga wewe, ngoja nilale. Haleluya. Akarudi kulala. Lakini kama humjui Mungu, majira hayo unaweza kufunga na kuomba. Vitu vingine sio vya kufunga, ni vya kudharau. Magonjwa mengine sio ya kuombewa, ni ya kuyadharau. Roho nyingine chafu sio za kuhangaika, ni za kuzidharau. Kwa nini? Kwa sababu watu hawa wanamjua Mungu. Ndio maana mwimbaji amesema ninamjua aliye mwamba, ninamjua aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua. Alipoponywa yule kiwete alipoponywa akasema mimi sijui ya kwamba na dhambi. Ninachojua mimi ameniambia niwe mzima. Ninachojua mimi ameniambia jitwike godoro. Ninachojua mimi ameniambia nenda zako. Kwenye ibada ya leo pokea neema ya kumjua Mungu. Pokea neema ya kumjua Mungu. Kuna matatizo mmetembea nayo ni kwa sababu ya kukosa maarifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ni wa namna gani kwenye maisha yako? Jesus. Maisha yako hayawezi kubadilika mpaka umejua. Mtu yeyote mwenye bidii pasipo kujua anatumia muda vibaya. Omba Mungu akupe neema kwanza ya kujua, alafu ambatanisha bidii yako na kujua. Kuna maadui watajitenga wao wenyewe kwa sababu Mungu anakupa Ya kwamba hawa sio watu sahihi. Kuna watu watatengana na wewe, kuna wachawi hawatashinda kwenye maisha yako kwa sababu unajua unayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana andiko linasema Bwana akiwa upande wetu, nani tena atakuwa juu yetu? Unamjuaje Mungu wewe? Haleluya. Haleluya. Unamjua Mungu kama ndiye aliyeumba ulimwengu ndani ya siku 6 na vyote vilivyomo? Je, atashindwa kuumba kwako jambo jipya? Haleluya. Unamjua Mungu ya kwamba ni Mungu ambaye anatawala, ni Mungu ni mshauri wa ajabu asiyeshauriwa. Je, tatizo lako linaweza kukupa shida? Jibu linakuja hapana. Unamjuaje Mungu? Muulize jirani, unamjuaje Mungu? Haleluya. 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 Katika changamoto nyingi ulizopitia, ulishindwa sio kwa sababu ya kushindwa kuzitatua, ulishindwa kwa sababu hukumjua Mungu anayeweza kutatua hizo changamoto. Tukisoma maandiko tunakuja kumwangalia sana Ayubu, kwa sababu jasiri yoyote wa imani, shujaa wa imani lazima azungumziwe. Ayubu alipitia matatizo mengi sana. Kitu pekee ambacho alikuwa nacho ni kumjua Mungu alianza naye. Rafiki zake walizungumza kejeli nyingi sana. Mke wake akaja akasema, kufuru Mungu ufe, hata leo washikamana na utimilifu wako. Lakini alimwambia hata wewe wanena kama wanawake wapumbavu. Maanake kuna wanawake wapumbavu walikuja kunena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tuna Wakristo ambao hata ndoa ikimsumbua kidogo humuoni kanisani, mpaka nyumbani kupatikane amani. Leo tuna Wakristo ambao hata biashara ikisumbua kidogo humuoni kwenye mazoezi ya kwaya, humuoni kanisani mpaka biashara ikae sawa. Leo tuna Wakristo ambao akitengwa kidogo kanisani anamwacha Mungu, anatoka nje kwamba kanisa lile wana maneno. Bado hujamjua Mungu. Nilimwambia wanangu, hata wangesema vipi, kama unamjua Mungu, watu wote wabaya watoke ndani ya kanisa kwa ajili yako, lakini wewe ubaki na Yesu. Kwa nini nang'ang'ania? Kwa sababu nimemjua. Ndio maana Petro alimwambia Yesu, tutoke kwako twende kwa nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia leo, inawezekana uko ibadani kwa sababu mambo yako yamenyoka. Ukiangalia kwenye akaunti kuna fedha, watoto wako wote wako vizuri, na mume wako mmetoka mnacheka asubuhi, mnaongea, mnafurahi, tumekuona hapa. Lakini mume wako akichange na wewe una change mbele za Mungu, hujamjua. Haleluya. Bado hujamjua. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu anasababisha amani ndipo mtumikie Mungu, hujamjua. Mungu anatakiwa asababishe amani kwako. Hata wanadamu wanapokunyima amani yao, wanapoleta makwazo na chuki, wanapoleta hila, inabidi ukimbilie kwenye chanzo unachokijua. Pokea neema ya kumjua Mungu, pokea neema ya kuunganika na ibada, pokea neema ya kuendelea mbele hata unapotendwa. Haikuwa jambo jepesi. Mke anakuja anasema hata leo washikamana na utimilifu, kufuru ufe. Wewe unamjuaje Mungu? Unapopata hasara kwenye biashara, umetoa fungu la 10, umetoa sadaka, ulitegemea Mungu atajibu Jumatatu ya kesho, alafu Mungu akakaa kimya, kumbe ana mpango Jumatano, ukaanza kusema sadaka natoa sana, lakini sioni matokeo. Hujamjua Mungu. Hujamjua Mungu. Kwa sababu Mungu tunapomjua hatutoi ili atupe, tunatoa kwa sababu ni wajibu wetu kutoa, na yeye lazima atatubariki, maana ni Mungu mwenye maagano. Tunafanya kwake tukiamini yeye atafanya kwetu, hatumkopeshi. Haleluya, hatumkopeshi. Unamjuaje Mungu? Muulize jirani, unamjuaje Mungu? Mwambie kiwango chako cha kumjua Mungu kikoje. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Nimesema kiwango chako cha imani kinaweza kupungua au kuongezeka kwa kadri unavyojua. Kwa kadri unavyomjua Mungu, kiwango chako cha imani kinaweza kupungua au kuongezeka. Kwa hiyo ni vyema sana, Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Unatakiwa kuendelea kumjua Mungu kila siku. Kila siku inapoitwa leo, ongeza kiwango cha kumjua Mungu kwa kusoma neno, kwa kuwa na utulivu, ongeza kiwango cha kumjua Mungu. Unapoongeza kiwango cha kumjua Mungu, ndipo shetani anakuachia. Kila unapomsogelea Mungu, nimesema matatizo yanakuachia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia Wafalme wa Kwanza 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tuone umuhimu wa kumjua Mungu.
Wafalme wa Kwanza, maneno ya Daudi kwa mwanae Sulemani. Anamwambiaje jambo la kwanza? Wafalme wa Kwanza 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasemaje?
Neno la Bwana linasema, basi siku ya kufa kwake Daudi
Ndiyo. Basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia,
ikakaribia, akamuhusia Sulemani mwanawe akasema, mimi naenda njia ulimwengu wote,
akamuhusia Sulemani mwanaye akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari.
basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanamume, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako, ili Bwana afanye imara neno lake alilonena kwa habari yangu, akisema, ikiwa watoto wako wataangalia njia yako, wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema, utakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. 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 Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno ni ya baba mwenye hekima Daudi kwa Sulemani. Anamsihi mwanaye, jambo la kwanza amjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesema hapa kuna hatari ya kuendelea kumtumikia Mungu usiyemjua. Andika, itakusaidia. Kumjua Mungu unayemtumikia kutakuletea msimamo mzuri wa imani na kuwa na uhakika wa matokeo. Kwa sababu mtu mwenye imani ni yule aliyejua, na mtu mwenye hofu ni yule asiyejua. Haleluya. Haleluya. Kumjua Mungu unayemtumikia kutakuletea msimamo mzuri wa kuwa na imani na kuwa na uhakika na matokeo. Kwa hata mambo yangechelewa kuja kwako, kwa sababu namjua Mungu sio mwongo, ninaamini Mungu atafanya. Hata kama ningetengwa na watu, kwa sababu najua Mungu ni pendo, ninaamini bado napendwa. Hata kama nitakataliwa, kwa sababu najua Mungu ni wa kukumbatia, ninaamini Mungu hajaniacha. Kwa hautakuwa na kipindi cha uchungu ndani ya moyo wako, kwa sababu unamjua Mungu unayemtumikia, na kumjua kwako Mungu kunaimarisha imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani, kumjua Mungu unayemtumikia kutakuletea msimamo mzuri wa kuwa na imani na kuwa na uhakika na matokeo ya kimungu. Kwa nini umekuwa mtu wa huzuni nyingi? Haujajua Mungu unayemtumikia. Kwa nini umekuwa mtu wa kushindwa kusamehe? Haujajua Mungu unayemtumikia. Kwa nini umekuwa mtu wa mashaka kwenye mipango unayoipanga? Haujajua Mungu unayemtumikia. Ongeza bidii ya kumjua Mungu. Mungu ataongeza bidii ya kiwango cha imani yako. Haleluya. Ongeza bidii ya kumjua Mungu, Mungu ataongeza ukubwa wa imani yako. Wanafunzi walikuwa na Yesu katika mashua, wakamwamsha Yesu, akasema, enyi wenye imani haba, nitakaa na ninyi mpaka lini? Maanake walikuwa na Yesu alafu hawakumjua. Unaweza kutembea na Yesu ndani yako alafu ukapitia hali ngumu usipomjua. Haleluya. Jifunze kumwamsha Roho Mtakatifu ndani yako. Mwambie usilale katika hili. Utaona matokeo na majibu ndani ya wakati. Haleluya. Biblia inasemaje? Mtu yeyote anayemjua Mungu ni mtu mwenye haki katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote anayemjua Mungu na kumtumikia ni mtu mwenye haki katika ulimwengu. Zaburi 92:12 mpaka 15. Mtu yeyote aliyemjua Mungu na kumtumikia ni mtu mwenye haki katika ulimwengu. Kwa hata mabaya yangeinuka kiasi gani, mwenye haki haangamii. Zaburi 92 mstari wa 12 mpaka 15.
Neno la Bwana linasema, mwenye haki atastawi
Ndio. Mwenye haki atastawi kama mtende,
kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni.
atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni,
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana
waliopandwa katika nyumba ya Bwana
watasitawi katika nyua za Mungu wetu.
watastawi katika nyua za Mungu wetu,
Watazaa matunda hadi wakati wa uzee,
watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu,
watajaa utomvu, Watakuwa na ubichi.
Ehe. Ndio.
Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu.
Ehe. Rudia tena kama watu hawajaelewa. Soma hiyo Zaburi 92:12. Rudia tena.
Neno la Bwana linasema, mwenye haki atastawi kama mtende,
Ndio. Mwenye haki atastawi kama mtende,
atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni.
atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni.
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watasitawi katika nyua za Mungu wetu.
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyumba za Mungu wetu.
Watazaa matunda hadi wakati wa uzee.
Wataweka nukta hapo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Bwana, watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Hadi wakati wa uzee watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Unaweza kuingia kwenye nyumba ya Bwana na ukawa hujapandwa kama hujamjua Mungu. Haleluya. Unaweza kuwa eneo la ibada na ukawa hujapandwa kama hujamjua Mungu. Kumbe chanzo cha kustawi sio tu kuwa katika nyumba ya Mungu, ni kupandwa kwa sababu tumejua. Manake Mungu atakuwa mizizi yako. Pokea hiyo neema, upandwe kwenye madhabahu, upandwe kwenye madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Upandwe hapa, anasema hawatakauka, watastawi hadi wakati wa uzee wao. Muulize jirani, umepandwa au umeingia ibadani? Mgeukie muulize. Mwambie umepandwa hapa au umeingia ibadani? Kwa sababu matokeo ya kwamba mmepandwa hapa, chochote mtakachostawi huko nje, mnajua mizizi yetu ni madhabahu, mizizi yetu ni nyumbani mwa Bwana. Hamtaogopa waganga wa kienyeji, hamtaogopa wanaofanya biashara kwa ilizi, kwa sababu mnajua mizizi yetu tumepandwa katika nyumba ya Bwana. Ndio maana ukisoma neno mahali pengine anasema nalikupanda kuwa mzabibu, umegeukaje? Haleluya. Haleluya. Kumbe uzima wako unategemea na namna ulivyopandwa kwenye madhabahu, kwenye nyumba ya Bwana. Kiwango chako cha uchumi kinategemeana na namna ulivyopandwa. Leo upandwe hapa kwa jina la Yesu. Leo upandwe hapa kwa jina la Yesu. Maanake hata magonjwa yatakapokutafuta yasikupate, kwa sababu mizizi yako inasababisha wewe kustawi kwenye kila eneo. Maanake hata kwenye ukame mizizi itaamua wewe ustawi kwa sababu umepandwa. Lakini hii ni mpaka umemjua Mungu na kumtumikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, Mungu akusaidie. Haleluya. Angalia mtu aliyepandwa kwenye nyumba ya Bwana ni mtu wa namna gani? Ayubu 14 mstari wa 7. Mtu aliyepandwa kwenye nyumba ya Bwana. Aliyepandwa kwenye nyumba ya Bwana ni mtu wa aina gani? Ayubu 14 mstari wa 7.
Neno la Bwana linasema, kwani yako matumaini ya mti
Ndiyo. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma, ijapokuwa mizizi yake uchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka.
ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake uchakaa mchangani, na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka kutoa matawi kama mti.
Na kutangazia kuchipuka kwa jina la Yesu, kwa sababu umepandwa mahali hapa. Iwe umeyumba kiuchumi, hata kama wachawi wamekukata, na kutangazia, anasema yapo matumaini ya kwamba mti ukikatwa unaweza kuchipuka tena. Pokea kuchipuka, pokea kuinuka kwa damu ya Yesu Kristo. Wanapozani utanyauka, ndipo Bwana anasema kwa harufu ya maji na kunyunyizia mvua ya baraka. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Oh, shout for Jesus. Sema ninachipuka tena. Sema ninachipuka. Simama juu. Sema ninachipuka. Gonga na jirani yako, mwambie ninachipuka tena. Ninachipuka. Acha uzembe. Anayechipuka akae kinyonge, aliyekaa mfuate, mwambie ninachipuka. Yako matumaini ya kuwa mti ukikatwa utachipuka tena. Haleluya, haleluya. Everybody say yeah. Sema nachipuka. Sema nachipuka kwa jina la Yesu. Sema mti uliokatwa, harufu ya maji ninachipusha tena. Wewe uliye masikini, kafanye biashara. Wewe uliyepanga, pokea kuchipuka, nenda kajenge. Wewe uliyekataliwa, pokea kuchipuka, pokea kibali katika jina la Yesu. Haya ndio matumaini ya kwenye ibada. Punga mikono yako, sema asante Yesu, ninachipuka. Sema ninachipuka. Maji lazima ukaone matokeo. Mwezi huu wa pili ukawa ni mwaka wa baraka, ukawa ni mwezi wa baraka. Pokea kuchipuka kwenye biashara, pokea kuchipuka kwenye familia, pokea kuchipuka kwenye kila eneo.
Yako, utachipuka kwa ajili ya familia yako, utachipuka kwa ajili ya watoto, utachipuka kwa ajili ya ukoo wako, utachipuka kwa ajili ya wahitaji. Lazima ukachipuke na ukazae matunda. Pokea kuchipuka kwa jina la Yesu. Aha. Kumbe wako wanaokata tawi ili lisichipuke, lakini mizizi Bwana ameisimamia. Ni kweli wamesema hawezi kuzaa, lakini ni swala la muda. Mizizi ya leo kwa harufu ya maji, pokea uzao kwa jina la Yesu. Iwe ni kibiashara, pokea uzao. Iwe ni namna yoyote, pokea uzao, kwa sababu matawi yanapochipua lazima uzao uonekane. Anasema yako matumaini kwa mti uliokatwa. Haleluya, ya kuwa unaweza kuchipuka tena, ijapokuwa mizizi yake inachakaa michangani, ijapokuwa wachawi wanafurahia, lakini mizizi hii harufu tu. Hata kama walichimba mpaka mizizi, walichukua nyota yako wakasema hawezi kufanikiwa. Yesu ni jiwe la pembeni, Yesu yuko pembeni. Kwa harufu ya maji pokea ushujaa, pokea kuinuliwa kwa harufu ya maji. Natangaza kwenye hii madhabahu, hatutakuwa na mtu ambaye hana biashara, hatutakuwa na mwaka huu, this year, mwaka huu lazima watu wakainuliwe, lazima watu wakainuliwe. Tell your neighbor, Jesus. Tell your neighbor, we are a king. We are. Tell your neighbor, mwambie jirani yako, we are a king. We are a king. We are a king. We are a king. Tell your neighbor, ndio Kiingereza tunaanza. Sema we are a king. Sema we are a king and priest. And priest. If you stay, stay like a king. If you move, move like a king. If you eat, eat like a king. If you live, live like a king. Receive your blessing. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usikae kinyonge, kaa kama mfalme, tembea kama mfalme. Oh, rabasakata. If you eat, eat like a king. Oh, rabasaka. Hujanielewa. Hujanielewa. Na kupania neno kwa sababu mafanikio yoyote asili yake ni neno. Neno ni Yesu mwenyewe. Mimi nakupa hilo neno. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme. Hata mabaya unayopitia kwenye maisha yako, kwa sababu mfalme anaangaliwa na watu wengi. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Lazima mkainuke kwa damu ya Yesu. Lazima mkastawi kwa damu ya Yesu. Kanisa haliwezi kustawi watu wasipokuwa wafalme. Mungu lazima arudishe ufalme kwa wana wake, ndipo kanisa listawi. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Hii sio leo, ni asili toka mwanzo. Anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu akatawale. Ni kipi kimekutawala? Kila roho ya utawala iliyo juu yako na ishushe chini kwa damu ya Yesu. Kila roho ya utawala iliyosimama juu yako, wewe ndio mtawala. Anasema Mhubiri, wafalme wanaenda kwa miguu, watumwa wamepanda farasi. Kila aliyepanda farasi yako akashuke, kila aliyechukua nyota yako akaachie kwa jina la Yesu. Kila aliyezika hatima yako akaachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Everybody shout for Jesus. Say hallelujah. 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 Tell your neighbor, I am a king. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor, I am a king. I am a king. I am a king. Geukia jirani yako mwambie mimi ni mfalme. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. If God can say yes, nobody can say no. Kama Mungu amesema iwe, Ayubu 42 mstari wa 2 anasema makusudi yake hayawezi kuzuilika. Vile Bwana amekusudia uwe, pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Makusudi ya Bwana hayawezi kuzuilika kwa sababu tumemjua. Baraka ni sehemu yetu. Na natangaza kwenye hii madhabahu, wachawi ambao wamejua nyumba yako wakamuone Bwana wanapokuja. Wachawi ambao wanatafuta watoto wako wakamuone Bwana. Kazi yetu ni moja, ni kumjua Bwana. Hatutayajua matatizo, lakini tunamjua Bwana, tunamjua aliyetuokoa, tunamjua aliyetuita. Nani atakusumbua? Haleluya. Ukicheza na mtoto wa mfalme umemgusa mfalme.
Ukicheza na mtoto wa mfalme umemgusa mfalme. Sio mimi, ni neno la Mungu linasema atakayewagusa ninyi amegusa mboni ya jicho langu. Nani anakugusa? Iwe ni bibi yako anakufa, iwe ni mchawi yoyote anakufa, iwe ni wachawi wameambatana wanakufa. Nani anayekugusa leo? Naweka uzio wa damu ya Yesu. Hakuna mtu atakugusa kwa jina la Yesu. Hakuna mtu atakugusa kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, sema na iwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukaelewa. Umekaa muda mrefu katika shida, umekaa muda mrefu unakula kwa tabu. Kitu kimoja ulichosahau kujua ni kwamba una mamlaka ya kuamuru chochote, kwa sababu kwenye kinywa cha mfalme kuna mamlaka ya kuamuru chochote. Fedha inasikia, wachawi wanasikia, maagano ya ukoo yanasikia. Anza kuamuru leo, kinywa chako kipokee kuumba. Umba wewe mwenyewe na utachipuka juu sana. Hakuna wachawi watakaoweza kukuzuia, kwa sababu tumemjua Mungu. Na ninatangaza mauti kwa wachawi wote ambao wameshika maisha yako, kila aliyeshika nyota, kila aliyeshika uchumi wako. Oh, mtu mmoja mwenye imani amesema na ikawe hivyo kuanzia ibada ya leo, na iwe hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Naona hapa kuna watu ni wakubwa, lakini shetani amechukua ukubwa wao. Biblia inasema amemeza, atatapika. Bwana atakanyaga ile tumbo. Tapikiwa fedha zako, watapike nyumba yako, watapike maisha yako, watapike amani yako, watapike chochote, because you are a king. Hallelujah. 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 If you live, live like a king. If you eat, eat like a king. If you move, move like a king. If you want dress code, dress like a king. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. I speak English because I'm going another level. Receive na wewe uende viwango vingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lazima watu wakutofautishe kwamba huyu ni mtu anayemjua Mungu, huyu ni mtu anayemtumikia Mungu. Magonjwa yasiwe sehemu yako. Kama tunalia basi tulie kwa sababu tumeamua kumwabudu Mungu. Machozi yako usilie kwa sababu umetendewa mabaya. Mabaya tunajua tuna mamlaka. Biblia inasema nimeweka uwezo na mamlaka ndani ya kinywa cha mtumishi wangu.